Kilichopikwa vizuri huliwa kidogo kidogo.
Kilichopikwa vizuri.
Huliwa kidogo kidogo.
Feisal Salum Fei Toto amepiga tena hodi makao makuu ya TFF safari hii akiomba shirikisho la kandanda la Tanzania TFF liuvunje mkataba wake na Young Africans. Swali moja. Swali kwako wewe Abdulrazak Majid, swali kwako wewe Twalibu Mua, swali kwako wewe Ali Shabani Kamwe, na swali kwake Jeff Lea. Mkataba upi uvunjwe? Mimi nilionaga posti ya Fei akisema alhamdulillah nimefika katika majukumu yangu mapya. Umenielewa? Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema deal done. Leo kumbe kuna mkataba upi? Na kwa nini katika yote vita hii wasianze kwanza toka wakati ule wanamenyana menyana na Young Africa, asianze kwanza kuuvunja ule mkataba kuliko zile vurugu zote zilikuwa zinaendelea? Imekuwaje? Haya ndio maswali ambayo mimi najiuliza, lakini mimi sio naweza kuchambua kuyajibu mwenyewe.
Bana,
Wenzangu
unasema kwamba alitangaza kwanza?
alitangaza, kuna post yake ipo, alisema kijana wangu Fei, maana mimi kijana wangu kabisa, akasema bwana, namshukuru Mungu nimefika huku tayari kwa kuanza majukumu mapya.
Ndio.
Nikajiuliza jana, nimejiuliza sana, nikatafakuri sana, mtu mzima mie, huyu alisema amefika kwenye majukumu, sasa leo tena anataka kuvunjwa mkataba.
Na mimi mwenyewe jana nimeshangaa.
Huyu alikuwa anaendeshana na Young Africans vurugu zote zile mpaka kamati ya hadhi ikafanya, kumbe mkataba bado hujavunjwa.
Kumbe mkataba bado hujavunjwa.
Haya ndio watu gani waliokuwa nyuma ya Fei Toto?
Kazaa kabla ya ndoa. Bana.
Mpaka akamtoa bi mkubwa, kaja mpaka hapa Dar es Salaam, bi mkubwa anazungumza mambo ya ugali na sukari, mpaka watu wakaanza kula ugali na sukari. Watu gani wako nyuma ya Fei?
Subiri kwanza. Sio muda wako.
Fei, hebu tulia kidogo ndugu yangu, rudi kazini.
Maulidi.
Klabu yake imetoa barua ikimwambia Fei Toto ripoti haraka kamili. Kama Fei anautambua mkataba na ndio enda kuomba uvunjwe, rudi kwanza kazini.
Arudi kazini.
Arudi katika ule mkataba wako.
Yani alichokifanya Fei, yani posa haijatoka kajipeleka kwa mume alafu ndo anahitaji kuolewa.
Bwana unasemaje? Kabla tujampa Ali Shabani. Ali Shabani ana jambo lake
Ali ana jambo lake, lakini pia wachambuzi watakuja kuzungumza. Mimi nataka kuzungumza kidogo tu.
kuzungumza. Wewe pia ni mmoja wa wachambuzi vijana wanaokuja sasa hivi.
Nataka nimzungumzie kidogo tu Jasmine Razak. Mama amekwenda na Fei kupeleka barua TFF.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa kwenye mitandao huko wanasema ni mwanasheria, ni wakala. Yule si mwanasheria wala si wakala.
Bwana wewe, bwana wewe.
Yule mwanae ana umri wa miaka 20, mwanae ndo wakala wa wachezaji. Lakini pia yeye ana urafiki ama anafanya kazi na mawakala.
Yeye mwenyewe.
Mawakala na kampuni yao inaitwa Livida, yeye ndo anafanya nao kazi. Wale wanapokuwa na jambo, yeye anapokuwa na jambo labda Msuva ana shida, anawasiliana na wale Livida, wanaweza kumsaidia kuweza kutatua majambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama yeye sio mwanasheria, lakini pia sio wakala, lakini pia amekuwa anasaidia wachezaji. Kuna wachezaji mbalimbali.
Ni mwanasheria au sio mwanasheria?
Sio mwanasheria.
Jeff Lea.
Yeah, nilikuwa nataka nifafanue kwa kuongeza taarifa kuhusu
Swali ni mwanasheria sio mwanasheria?
sio chochote katika hivyo.
Sio chochote. Na unaungana naye yani.
Kwa hiyo
Yes, nataka kuongeza tu kwamba kwenye football kuna watu wanaitwa intermediaries ambao si mawakala wala si mtu ambaye anasimamia
Naam.
Ndio wachezaji, ndio moja kwa moja ndio.
mchezaji moja kwa moja. Anaweza kuhusishwa sehemu kutokana na network yake, uzoefu wake na anavyojua hizi njia, kwa sababu sometimes hizi dealings za football zinahitaji mtu ambaye ana uzoefu na haya maswala, na ndio maana umeona mtu mwenyewe ana experience pia ya kuhandle. Kwa mfano issue ya Msuva alihandle hivyo hivyo kama intermediary, japo kama alivyofafanua Raza kwamba si mwanasheria wala si wakala.
Kwa mfano mimi na wachezaji kama watatu na wasimamia wanacheza kwenye Major League Soccer MLS kule Marekani, na mimi sio wakala, sio mwanasheria, mimi ndio mtu wa huyo mtu kati.
Yeah. Yeah. Mtu wa kati, intermediary.
Mimi ndio mtu kati. Leo nimeamua nitoe sasa nini.
Kwa hiyo kama dalali wa ufuta tu.
Mimi ni dalali, ni dalali.
Bana, dalali kitenge.
No, unaposema
Una kitu wewe.
Utafika mbali.
Utafika mbali.
Utafika mbali.
Sasa Unasema
Sekunde zako hazitoshi, nataka nimalizie tu.
Narudi, nitakupa muda. Leo nitakupa muda wewe utakuja kumalizia kuhusiana.
Basi nitamalizia Jasmine. JASMIN RAZAQ dadangu, unajua.
Unataka wewe unataka mpaka shule alosoma ututajie.
Bado tuko kwa Fei nampa nafasi, nampa na Majid unamuelezea unamzungumzia Yasmin.
Lakini mama Majid alikuwa anamuelezea dalali.
Naam.
Sawa.
Nilikuwa namalizia tu kwamba si wakala lakini sio mwanasheria, lakini kama Jeff alivyoeleza vizuri kabisa amekuwa na wasaidia wachezaji wengi, na kesi yake ya mwisho ilikuwa ya Msuva na Msuva akafanikiwa kushinda.
Ndio.
Lakini ni Mtanzania ambaye ameondoka akiwa mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 11, akaenda London pale Uingereza, akasoma kule, kaishi kule, lakini pia alipata, baada ya kumaliza kusoma aliamua kujifunza Kifaransa baada ya kuona pia kwamba kuna nafasi ya kuweza kufanya kazi na Wakongo wengi ambao walikuwa London, walikuwa Uingereza pale timu mbalimbali. Kwa hiyo alienda akasoma Ufaransa kule pamoja na Ubelgiji, ambako pia alikuwa na ndoto ya kuweza kuolewa na Mkongo na akaolewa na Mkongomani.
Yeye ndoto yake ilikuwa ni kuolewa na Mkongo.
Akapata Mkongomani na mwisho wa siku subiri nimalizie basi.
Majid ulijuaje kama alikuwa na ndoto?
Na mwisho wa siku akapata kuwa karibu sana na wasanii wa Kongo, Fally Ipupa, kina Koffi Olomide. Na kuna, kama unakumbuka, Drogba alifanya foundation yake, alikuwa anafungua foundation yake pale London. Kwa hiyo aliweza kumshirikisha Mama Jasmine, akaweza kumkutanisha na wasanii wa Kongo, na mmoja wa wasanii aliotumbuiza siku hiyo alikuwa ni Fally Ipupa pale London. Kulikuwa kuna ugomvi sana kati ya Wakongo wa London wanaoishi London na Wakongo wa nyumbani kule, maana wasanii wa Kikongo, kwamba wasanii wa Kikongo walikuwa waendi London pale.
Ndio.
Kwa hiyo alifanikisha Fally Ipupa kufanya show katika foundation, uzinduzi wa foundation ya Drogba, DJ Drogba.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ukaanza ukaribu na wachezaji, kafanya kazi na wakina Eboué, kafanya kazi na Drogba mwenyewe, lakini pia kafanya kazi na Bobas, alikuwa ni kuna mchezaji mmoja pia ambaye alipata nafasi ya kuweza kufanya naye kazi kwa muda mrefu.
Nani?
Kwa hiyo hapo Wilfred Bony hata alikuja hapa Tanzania alimleta.
Boni, Wilfred Bony.
Kwa hiyo hapo sasa ndo akawa amesha connect na wachezaji wengi, na mwisho wa siku amekuwa katika deal za kuweza kuwasaidia wachezaji wengi. Kwa hiyo
Aha, sawa.
Kwa hizi vurumai za Feitoto anazisimamia yeye.
amerudi nyumbani.
Kwa hiyo unawaambia, unajaribu kukosoa wale wanaosemaga wanaomuita mwanasheria waache.
Ameonekana jana. Ameonekana jana. Sio mwanasheria.
Maanake sio mwanasheria.
Yeah.
Wala sio wakala.
Sio wakala.
Mwanae ndo ni wakala kwa sasa wa mpira, lakini pia amekuwa anafanya kazi na mawakala wakubwa.
Sawa. Sasa na hili la Fei Toto wewe unalielezaje?
Swala la Fei Toto kama ulivyozungumza Kitenge, toka mwanzo mimi mtazamo wangu ulikuwa ni kwamba Fei atakiwa aheshimu mkataba wake na Yanga. Lakini sasa kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa hapa kati, wakati mwingine yanachanganya hivi. Lakini alipofika Yasmin nilivyomsikia anakwenda kule kunapotakiwa, kwa sababu kasema licha ya kwenda TFF lakini bado anafanya mazungumzo na Yanga. Kuona namna
Jasmine si yupo hapo?
Kwa sheria za FIFA na huko nje na hata wakati wa kesi ya Msuva, usually mchezaji anaweza kuvunja mkataba na klabu yake kwa kuwaandikia barua, kuwapa notice ambayo minimum ni siku 15, alafu baada ya hapo anavunja mkataba kama ana sababu ama anadai mshahara zaidi ya miezi 2.
gani?
Tofauti ya Tanzania, kanuni za TFF ni wao hapa lazima, kama haujaelewana na klabu yako na unataka kuvunja mkataba, chombo pekee chini ya kanuni ya 74.14 ya Ligi Kuu 2021, TFF ndio chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba. Sasa tatizo linakuja hivi, hili swala tangia mwanzo Yanga walipolipeleka hawakulipeleka kama hakulipeleka Feisal. Yanga walipeleka kutokana na kipengele alichotumia Fei, walienda kuomba kama je, ni sahihi au sio sahihi, ambayo TFF ilitoa jibu sahihi. Ule mkataba haukuvunjwa kufuata taratibu. Nimejua baadaye kama shauri lililokwenda pale ilikuwa kutokana na vipengele vilivyokuwa ndani ya mkataba. Upande wa Feisal walikuwa wanasema ni buyout clause, upande wao wanasema sio buyout clause. Lakini mwisho wa siku Tanzania pekee nimekutana na hii kanuni tu Tanzania kwamba mchezaji hawezi kuvunja mkataba mwenyewe, lazima aende TFF. Mimi nazungumza na uongozi wa Young Africans jaribu kulitatua hili swala. Nafanya effort, japo tumepeleka sasa ombi rasmi la kuvunja mkataba, lakini pia natumia juhudi zangu tuweze kulimaliza hili jambo. Maana yake kupelekana kasi sisi wa Tanzania, timu ya Tanzania, mchezaji wa timu ya taifa, mimi sioni sawa. Unaona? Kwa hiyo natumia pia mbinu zingine za kuweza kulimaliza hili swala.
Anatumia mbinu zingine za kuweza kulimaliza hili swala.
Hii kesi ya Dr. Mwaka hii.
Kivipi?
Mashehe wanaanza kulumbana tu. Si unakumbuka? Maana mwanzo watu wamemwekea beki, lakini ukimsikiliza mama hapo unaona tayari mikono iko juu, mwendo wa mateka.
Mama anasema inabidi akae na Young Africa.
Kwa sababu mama hapo kwa mujibu wa maelezo yake hapo unaona kabisa kwamba anakwambia Yanga wako sawa, lakini taratibu zinabidi zitokee pale pale. Sasa masuala ya kupelekana kasi, sijui kwenda pole pole, hayo mambo tena tutakuja kuwasikiliza wachambuzi wetu. Mzee Maestro si yupo na leo kapiga bisbo kama Bob Mazishi vile. Tumezoea kuona kwa jemedari tu haya mambo.